Kwa majina naitwa Inspector Samson Nguno.
Hapa mimi kwa kweli naweza huyu sio dereva bora, hapa huyu ni dereva bora. Kwa hiyo na nyinyi huko mmekuwa walimu wa wenzenu.
Mimi ni mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo naomba kuzitaja, kuzielezea sifa chache tu za madereva bora, japo zipo nyingi sana.
Hili tamasha ambalo limeandaliwa na hii kampuni ya Days to Remember Entertainment, mimi niwapongeze kwa kweli, kwa sababu wamegusa kwenye jamii ambayo matukio mengi ya ajali kwa jiji la Dar es Salaam wanasababisha.
Makazi wameongea mengi, vyanzo vya ajali, nini inasababisha ajali, wengi mwendo kasi na nini na nini, mmemwelewa. Na ni mambo ambayo nyinyi wenyewe mnayaona yanatokea, na ni kweli ndio vyanzo vya ajali, hasa kwa bodaboda ambao ni hao madereva wa pikipiki.
Hiyo halipingiki kabisa, ni kwamba bodaboda wengi, kwa maana kwamba pikipiki za miguu miwili na miguu mitatu ndio causative sana wa ajali za Dar es Salaam.
Leseni, mnakuwa mnakimbia, wanakimbia ajali dereva wa pikipiki, lakini yote hiyo ni kukosa elimu.
Na hii ni kwa sababu kama unavyojua maeneo mengi ya Dar es Salaam magari ni mengi.
Hajui aanzie wapi, leseni hana, anakimbiza pikipiki kapata pikipiki ameingia barabarani, mkataba mnavyoita mkataba, anaingia barabarani anapata ajali, anapata ulemavu kwa kukosa elimu.
Kwa hawa watu hawasubiri, wao wanachepuka na kutembea. Kwa hiyo kuandaa tamasha kama hili ni kuwaweka aware ya masuala ya usalama barabarani, kuwakumbusha. Wengine wanajua, wengine hawajui, kwa sababu wanazaliwa kila siku madereva wapya wa hizi bodaboda na daladala.
Sasa hiyo yote ni uzembe wa binadamu kama alivyosema afande hapo mwanzo.
Kwa hiyo unavyoandaa tamasha kama hili inasaidia kuwakumbusha na wale wengine ambao walikuwa hawapo kwenye game na wenyewe wanapata idea ya masuala ya usalama barabarani, na hii inasaidia kupunguza hizi ajali ambazo ni unnecessary, ambazo hazina sababu ya kutokea, kuondoka kabisa au kupungua katika idadi ambayo at least na kupunguza majeruhi wa hizi ajali, kwa sababu hizo ajali zinapelekea watu vifo na majeruhi.
Sasa mimi naomba niwatajie sifa chache za dereva bora. Kwanza kabisa, sheria yetu ya nchi inaruhusu Tanzania kuwa na leseni kuanzia miaka 18 kwenda juu. Kwa hiyo tunaona kabisa dereva bora anatakiwa awe na umri wa miaka kuanzia 18 kwenda juu. Hakuna dereva ambaye anaweza akapewa leseni kwenye hii nchi yetu awe na umri wa miaka kuanzia 18 kushuka chini. Hata ukiwa una 17 kasoro siku 3, dereva huwezi kuwa na leseni.
Kwa hiyo zinapopungua ajali, maana yake ni kwamba umeshaokoa roho za watu na umeokoa majeruhi kwenye hizi hospitali zetu hizi unahusiana kutokana na ajali za usalama barabarani.
Yaani uwe na 18 mpaka siku 3 zifike 18, bado sheria haikuruhusu kuwa na afya njema.
Kwa sababu ya mtandao, nadhani kutoa clip sawa, unatoa clip, lakini sisi tunahitaji taarifa.
Afya njema tunayozungumzia ni afya ya mwili na akili.
Taarifa sahihi ni ile taarifa inayokuja na mtu kabisa, kwa maana mimi niliona hii kitu na ilikuwa hivi.
Afya ya mwili huwezi ukamdharau mlemavu, hana ulemavu. Kuna kwenye hili swala la ulemavu, kuna wenzetu wale madereva wa bajaji, nadhani nyinyi mpo nao.
Otherwise clip inaweza ka trend kwenye mtandao, ikawa labda watu wana beef kwamba haya huyu ni mdadisha, huyu ni mwenye, lakini nadhani wananchi wajenge tabia ya kuleta taarifa polisi baada ya kurusha kwenye mtandao, afu inakuwa ina trend, afu sasa wakati mwingine tunaweza tukakupata uliyerusha hiyo taarifa kama ni taarifa ambayo ina maathira ya kitaifa, lakini kama ni taarifa tu ambayo mtu karusha tu labda
Yeye mtu anaendesha hauna shida, yaani ulemavu kuhusu swala la afya ya ulemavu kuhusu bajaji haina shida, bajaji anaendesha, lakini kuna vyombo ambavyo ukiwa mlemavu kuendesha, hususan pikipiki.
kwa kama yeye, otherwise inawezekana isifanyiwe kazi.
Kwa hiyo tunaomba dereva bora awe na afya ya mwili na akili.
Lakini taarifa inayokuja polisi kama taarifa inafanyiwa kazi kwa haraka sana.
Unaweza ukawa dereva una leseni, wakati unapata leseni ulikuwa mzima, ukaja ukapata mgonjwa wa akili baadaye, wako unapoteza sifa ya kuwa dereva.
Nadhani uliwahi kuona kuna msanii mmoja aliendesha gari huko na anaongea na simu. Alipatikana na taarifa na hatua zikachukuliwa na aliitwa na akaja. Sasa kuna mwingine ambaye yule alikuwa ni star. Kama ni mtu mwingine ambaye sio star, yuko Msonga Ngongale kule, unampata vipi?
Huwezi kuwa dereva tena afya ya akili. Afya ya
Kidogo ni issue. Kwa ni wajibu wa kila raia mwananchi wa Tanzania kuhakikisha kwamba anamlinda mtumiaji wa barabara mwenzake, na kunapoonekana kuna tukio ambalo ni hatarishi kwa mtumiaji wa barabara mwingine, basi taarifa zije polisi, tuchukue hatua.
pia hata afya ya mwili, unatembea sisi binadamu, unaamka unaumwa, unaumwa kote, unajing'ang'aniza, unatoka, ukifika huko unapata ajali.
Kwamba bwana mimi unamfahamu na anakaa Mbagala, nyumba namba fulani ni fulani, alifanya hii kitu.
Sawa, unajua lakini pale unapokuwa afya yako ya mwili.
Kazi inakuwa nyepesi sana.
Mimi naitwa Luhende Andrew Singu, ni ofisa mkuu wa huduma za wanachama kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima Afya NHIF.
Anasimamisha magari asimame. Kweli huyo ni dereva bora jamani? Serikali imetuwekea alama usalama watu madereva, sio kwamba zimewekwa, serikali imeweka kwamba pambo, zina maana.
Tupo kwenye tamasha hili kwa shughuli moja kubwa, kutoa elimu ya bima ya afya kwa madereva bodaboda na bajaji. Hawa ni miongoni mwa watu ambao tunawalenga kwa sababu shughuli zao wakati wote wanakuwa barabarani.
Natakiwa dereva ufuate, uje leseni, inatakiwa nini usome.
Sasa wanapokuwa hawana bima ya afya, maanake wakipata shida yote ya afya wanapata shida kuanza kuchangishana fedha na kutafutana huko na huku, lakini mtu akishakuwa na bima ya afya ana uhakika wa kutibiwa muda wote ambapo atakuwa anahitaji matibabu.
Kama hujui muda wako wa elimu, ukisema ile inakuwa kuna bango pale dereva anatakiwa uandike. Tunapenda tunafurahi, tunakuja anakuja hapa, mimi nimekuja bwana, zile alama mimi sizijui, naomba tu nifundishe.
Kwa hiyo tutakuja hapa kwa ajili ya kuwaelimisha watu wa bodaboda wahamasike nao kuingia kwenye bima afya, na hawa wana bima yao maalum ambayo ada yake ya mwaka mzima ni shilingi 100,000. Kwa shilingi 100,000 dereva bodaboda anapata nafasi ya kwenda kutibiwa katika hospitali yote anayochagua yeye.
Basi mfundishe, unafika mapema ukakosa. Unaona, nakwambia hivi, ukijua vizuri na ukaishi kwenye mazingira yako, hata unapoenda sehemu hii alama ni
Sisi hatumpangii mahali pa kwenda. Kwa hiyo tunashauri sana bodaboda ili kuwa na uhakika wa kupata matibabu. Uhakika wa matibabu unapatikana kwa kuwa na bima ya afya mkononi. Ndio.
Majina naitwa Michael Evarist Liganya, katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli kuhusu tamasha la leo kwetu sisi tunaona kama kwa mkoa wa Dar es Salaam ni siku maalum, ni siku ambayo madereva tumekutana kwa maana ya kujifunza. Kama ulivyoona jeshi la polisi ambao ni wakufunzi wa masuala ya usalama barabarani wametoa elimu vizuri, na hata kama kuna madereva ambao walikuwa pengine wanaendesha vyombo vyao bila kujua sheria za usalama barabarani, kwa kupitia siku ya leo kwetu sisi imekuwa ni siku nzuri. Kwa hiyo ninatarajia kama kiongozi wao kwamba baada ya tamasha hili, maanake madereva wengi sasa watakwenda kuendesha vyombo vyao vya moto kwa kufuata sheria za usalama barabarani, kwa sababu jamii nyingi inafahamu kwamba madereva wengi yani madereva wengi ni watu ambao ni wahuni, wanaendesha kazi hii kwa mazingira tofauti. Ni kwa sababu muda mwingine elimu wanakuwa hawana, lakini katika vipindi kama hivi kwetu sisi kinakuwa ni kipindi kizuri Tunapata muda wa kukaa pamoja na kuweza kujifunza, na ndio maana leo wengi umeona pale wamefurahi kupata hiyo elimu.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.